Hawana maadili, jamii haina maadili. Sasa kwa nini tumeacha mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kwani maadili yaliyokuwa bora hayapatikaniki katika kitabu cha sayansi, wala hayapatikaniki katika kitabu chochote na wala mafundisho yoyote. Mafundisho pekee yaliyokuwa bado yanadumisha ustaarabu na maadili ni kushikamana na kitabu cha Allah tabaraka wa taala. Walaqad sadaqa alqailu, hakika amesema kweli aliyosema pale alipokuwa anaisifu Qur'ani, akazungumzia maneno mengi, alikwenda mpaka akasema waqasirati wa kalmizani ma'adilata falqistu min ghairiha fi nnasi lam yaqum, kwamba Qur'ani sifa yake, namna ya utendaji wake na ufanyaji wake Qur'ani, na namna Qur'ani inavyomtoa mtu katika hali ya kuwa alikuwa na hali mbaya, Qur'ani ikamrudisha akawa amekaa vizuri. Maadili ya Qur'ani ni kasirati, ni kama mfano wa njia, wakal mizani, na ni kama mfano wa mizani, maadilatan, kiuadilifu. Ukitaka uadilifu nenda ndani ya Qur'ani, ukitaka maadili mazuri nenda ndani ya Qur'ani, ukihitaji riziki nenda ndani ya Qur'ani, unapohitaji kupata mke mwema nenda ndani ya Qur'ani, ukihitaji upate maisha mazuri nenda ndani ya Qur'ani. Ndio ndipo aliposema mmoja katika miongoni mwa wanachuoni aliposema, man arada dunya fa alayhi bil ilmi wa man arada al-akhirah fa alayhi bil ilmi wa man aradahuma ma'a fa alayhi bil ilmi. Mtu anayetaka dunia asome Qur'ani, anayetaka akhira asome Qur'ani, anayetaka kusanya vyote asome Qur'ani. Mada yangu leo ni maadili. Sasa ule mshairi akasema, wakasirati wa kalmizani ma'dilatan falqistu min ghairiha fi nnasi lam yakun. Qur'ani ni kama mfano wa njia na ni kama mfano wa mizani. Mizani kazi yake ni kupima, haipendi ziada. Ndio Qur'ani hivyo hivyo ndio ilivyo. Sasa falqistu min ghairiha fi nnasi lam yakun, watu wanapokusudia uadilifu, watu wanapokusudia wapate maadili mema, fi nnasi lam yakun, bila ya Qur'ani kwa watu uadilifu wala maadili mema hayawezi yakasimama isipokuwa Qur'ani ndio iongoza mbele. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kufariki kwake, masahaba walikusudia kwenda katika nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Madha tulubuna, wanaingia katika nyumba ya bwana Mtume, wanamkuta Bibi Aisha, wanamuuliza kaifa kana akhlaqu nabiyina, vipi zilikuwa tabia za mtume wetu? Aisha anawaambia kana akhlaqu nabii alquran, ilikuwa tabia za mtume ni Qur'ani. Kwa hiyo Qur'ani ndio kila kitu. Waislamu, tushikeni maadili mema, tutafuteni maadili yaliyokuwa mema kwa kushikamana na kitabu cha Allah tabaraka wa taala. Mannaha, sisi ni akina nani? Mmoja katika miongoni mwa watu wa wanachuoni ajilla walipokuwa wameanza kuzungumzia maadili, walianza maneno mazuri wakisema, nahnu thamarati a'mali sabiqina wal ajyali alqadima takunu thamaratan lana. Anasema mwanachuoni huyu, nahnu thamarati a'mali sabiqina, sisi tunaojiona leo, huyu baba anayejiona leo kuwa ni baba, mama anayejiona leo kuwa ni mama, kiongozi anayejiona leo kuwa yeye ni kiongozi, mwalimu wa leo huyu ni thamaratu, ni tunda amali sabiqina, ni tunda la matendo ya wale waliotangulia. Wale waliotangulia walilima, walipolima wakapata matunda, sie ndio matunda ya wale waliopita. Nahnu thamaratu a'mali sabiqina, sisi ni tunda la matendo ya wale waliotangulia. Wal ajyalu qadima, sasa familia zijazo, al ajyalu qadima, familia zijazo, hawa watoto ambao sie leo tunawazaa tukawapoteza katika maadili, tukawaacha wafanye watakavyo.
Tusiwafunde sunna, tusiwafundishe mwenendo wa Bwana Mtume, tusiwafundishe hata mwenendo wa masahaba na matabi'i na masalafi saleh, tukawaacha watembele waende kwa uholela, wafanye watakavyo, tukawapa uhuru. Hawa ndo al-ajyalu qadima, familia zijazo, takunu thamaratun lana, thamaratan lana, takuja kuwa ndo matunda yetu sisi. Alhamdulillah, ndugu zangu, sie leo tunaokaa tukapata angalau kusoma kitabu cha Allah, tukapata kuwaongoza watu, tukaona walipotea, tukapata kuwaambia qala Allahu Taala. Waislamu tulilimwa sie, tuliandaliwa na wazee wetu, nao wazee waliandaliwa na wazee wao, na wazee wakaandaliwa na wazee wao, na wao wakaandaliwa na wazee wao, hata zikaachwa mbegu zilizokuwa njema. Na sie ni matunda ya wazee wetu. Je, sisi ambao ndo matunda mbegu za sasa tunataka tupande, tumepanda familia zetu, vipi tunaziacha familia zetu? Mada yangu ni maadili. Maadili yameharibika, yameharibika maadili wa mahala gani? Sie walezi wa zile mbegu tulipotembelea kuzilima vizuri zile mbegu, tukatembelea kumwagilizia mashamba kwa maji yaliyokuwa mazuri, tukachukua maji chumvi tukafanya ndo maji ya kumwagilizia mashamba yetu. Kwa hiyo matunda yametoka na hali ya kuwa mekundu, hatukuweza kupata mimea iliyokuwa mema. Kwa hiyo tutakuwa tumeacha ajiali, tumeacha familia ambazo sio nzuri. Kwa hiyo maadili tumezinyima familia zile. Tusubiri, tusubiri masala, tusubiri shida, tusubiri adhabu ambazo tutakwenda kupata mbele ya Allah tabaraka wa taala, kwa sababu kupitia katika mishipa yetu, kupitia katika miili yetu, tumetoa familia ambazo si nzuri, tumetoa mbegu ambazo si nzuri. Nahnu thamaratu a'mali sabiqin wal ajyali alqadima takunu thamaratan lana. Zangu, maneno haya yanabarikiwa na maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume anayasema haya maneno ikiwa ni tahadhari kwa baba, ni tahadhari kwa mama, lakini ni tahadhari kwa mlezi, ni tahadhari kwa mwalimu, ni tahadhari kwa kiongozi yoyote, ikiwa ajue ya kwamba kwa namna ya vile ambavyo atakavyokuwa huyu mzazi, atakavyokuwa mwalimu, atakavyokuwa kiongozi, atakavyokuwa vyovyote atakavyokuwa, ndivyo ile ajiali yake itakapopita hivyo. Anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nitakupeni mifano nyie, mkitaka muyaone maneno ya Mtume anasema kweli. Tuwaweke wazazi wa kiume wawili, tuwaweke wazazi wawili, alafu huyu aoe na huyu hapa aoe, wote wawe na wake, alafu Mwenyezi Mungu awabarikie kizazi. Mzazi mmoja awe Mwenyezi Mungu amemuumba kwa maumbile ya kuwa ana mchogo mno, ana kichogo kikubwa mno, mwingine hana kichogo. Waeke wale wawili alafu wazae. Angalia namna inapokuwa mbegu inazaa vile vile. Huyu mwenye kichogo lazima atamzaa mtoto naye ana kichogo ambacho Allahu Akbar kitazidia kidogo, na huyu asiokuwa na kichogo ndio hivyo hivyo. Kwa nini? Kwa sababu siku zote mbuzi anamzaa mbuzi na ng'ombe anamzaa ng'ombe. Sasa maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam unayaona kuwa kama sasa yanataka kusema hivi, tuangalie wapi tunaziweka mbegu zetu, tuangalie tunawaacha vipi hawa watoto ambao baadaye ndio watakuwa wanakamata mamlaka haya. Nahnu thamaratu a'mali sabiqin wal ajyalu alqadima takunu thamaratan lana. Mtume anasema kullu mauludin yuladu ala alfitra, kila kinachozaliwa, kullu mauludin, kila chenye kuzaliwa, yuladu ala alfitra, kinazaliwa katika umbile la kuwa Uislamu unakubali katika.